Upanuzi uliosubiriwa kwa muda mrefu wa mji wa Kericho hatimaye umeanza baada ya masorovea kutumwa kutenga ekari 600 za ardhi katika mtaa wa Kevoko. Maendeleo hayo yanafuatia makubaliano kati ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti. Wamiliki wa ardhi na maskwota ambao hapo awali walikuwa wamedaiwa kumiliki ekari 200 miongoni mwa ekari 800. Akizungumza wakati wa kutumwa kwa masorovea 20 kutoka Wizara ya Ardhi, Gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai alisifu zoezi hilo kuwa hatua kuu kwa ukuaji na maendeleo ya mji huo.
Tunapeana approximately 200 acres in the 800 acre parcel. What will remain as serikali ni 600 acres. And we are committing that within the next 1 month or 2 months, we will be done with the entire process. Surveyors will be done in 20 days. Then from there, we begin the process of titling, and then we work now as per the approved plan of this county, which is done by the county government of Kericho. This is going to be a noble exercise. It will be historical in our county, and we want to thank the president and thank the residents of this area.
Wakati ambapo tulikuwa tunakuja kupima hili vipimo vyetu, mimi nikiwa director survey, ili vipimo vyetu vitumike kutengeneza sasa ramani, mwongozo ambaye tumekuja kufuatilia siku ya leo, tuhakikishe ya kwamba vile imepangwa, vile county government imeapprove ya kwamba mipangilio ikae namna hii, ya kwamba watu watakuwa wanaishi hapa, hospitali itakuwa pale, maduka yatawekwa pande hii, mabarabara yataenda hivi na hivi. Tumekuja sasa kuweka ile inaitwa implementation.